Umaskini unaathiri vipi mahusiano? Mahusiano nafikiri kuna pointi mmoja alieleza dada City pale kwamba yeye bebi wake anamletea matikiti, alafu kuna mwingine anamletea ya, lakini cha msingi ni kwamba umaskini, naweza nikasema umaskini ni hali ambayo ni hali ya muda. Bwana asifiwe. Yaani naweza nikasema kwamba ili mwanamke aweze kutulia na huyo mwanaume na ameolewa naye, lazima aweze kuwa na uhakika kwamba atakula, atavaa, atalala. Bwana asifiwe. Yaani lazima awe assured. Yaani haijalishi analala wapi, lakini kuna sehemu pa kulala. Anaweza akavaa, anaweza akala. Kwa hiyo kwanza umaskini ni kitu ambacho hakuna mtu anakipenda na wala sio sifa ya kimungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kimsingi umaskini unaweza ukaathiri mahusiano, especially kama ni umaskini wa kudumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unajua umaskini ni hali tu. Yaani umaskini, yani kuna kipindi, yani ile hali, kwa mfano hali ya kuishiwa pesa, mtu anaweza kuwa nayo labda miezi miwili. Yaani kuna kipindi, yani kwa sababu umeishiwa unaishi kama vile kama maskini fulani hivi, eh? Lakini baadaye mzigo umetema. Unashangaa mzee, umechange. Unaishi kwenye level fulani hivi. Kwa hiyo hata kama huna hela leo, lakini mwanamke ana uhakika kwamba huyu baba kidogo tu mambo kidogo amezingua, lakini najua atakuwa sawa tu. Yaani ana matumaini kwamba utakaa sawa. Yaani ile kwamba utakaa sawa ndio inampa sababu kwamba atakaa na wewe. Lakini akijua mzee hii anasema hii kitu, hii ngoma mpaka milele, hamna kitu hapa. I say bye bye, ataondoka yule mwanamke. Atafanya nini? Ila akiona umeishiwa kwa muda na anaona unapambana. Kwa hiyo umaskini sio kwamba unaweza, yani umaskini hakuna mtu anayependa umaskini. Si mwanamume, si mwanamke. Na mwanamume ambaye anajitambua yeye ni nani, hana sababu ya kuwa maskini.
Makofi, makofi, makofi.
Bwana asifiwe. Mambo ya vipato vinazidiana, unaona? Yaani kipato, kuna mwingine labda kwa mwezi anapata 500,000, mwingine anapata milioni. Kwa hiyo vipato sio shida. Unajua maskini ni hali tu ni hali ambayo unaweza ukasema katika mazingira fulani. Lakini yani kwamba yani mwanamke akae na mwanamume ambaye yani hata kula ni shida. Yaani hajui hata kesho watoto watakula nini. Halafu kwamba ndio maisha yao miaka 20 ijayo yako hivyo. Nakwambia mwanamke huyo ataondoka. Hata awe nani ataondoka.
Makofi kwa Yesu.
Kwa hiyo nitaka tu kidogo nichangie kwenye hili kujibu. Labda kama mchungaji anaweza kuongeza kama na majibu mengine, nilitaka tu niongezee kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamnyima raha mwanamke kama kukaa na mwanaume ambaye hajui, hana uhakika wa kuvaa, kula, kulala, watoto sijui kwenda shule. Yaani hakuna kitu kinakera mwanamke kama hicho. Na mwanaume ambaye anaweza kuona kuna mazingira ya yeye kupata hivyo vitu, mimi nakwambia hata yani anaweza asiondoke, lakini yani anakuwa kama vile hayuko na wewe. Kwa lazima lazima kuwe na hivyo vitu kupatikana. Sasa inategemea na kama yeye anajiweza, maana kuna mazingira mengine mwanamke yeye anajiweza kuliko mwanaume. Kwa hiyo katika mazingira ambayo mwanamke anajiweza kuliko mwanaume, haina shida. Mwanamke atakaa, si yeye mwenyewe anaweza. Lakini lazima vile vile aje aone kwamba okay, ndio huyu mume wangu sasa hivi namzidi kipato, lakini na yeye anajishughulishaje? Kwa hiyo lazima kuwe na namna ambayo umaskini utoke kwenye ile familia, kwenye ile mahusiano. Sasa mimi nashumu kwamba mmeoana. Siongee mahusiano ya uchumba. Mahusiano ya uchumba ni kitendawili. Bwana asifiwe. Ni kitendawili. Kwa sababu wewe fikiria mahusiano ya uchumba huo ni mtego. Wewe fikiria unakutana na mkaka, yani choka mbaya, lakini amekupenda, lakini ukimwangalia, huyu kaka mbona kama simuelewi hivi. Sawa? Lakini unashangaa baada ya mwaka yule kaka vitu vimeitika huko, yuko safi. Hivi kaka si ndio yule ambaye nilimkataa? Ndio hivyo. Kwa hiyo mahusiano ya uchumba, yani kuna mkaka mpaka unaolewa naye bado yani yuko chukua mbaya. Lakini kinachofanya wewe ukubali kuolewa naye ni kwa sababu umemuelewa. Yaani umemwangalia huyu kaka alivyokaa. Ndio hana hela kwa sasa. Lakini kaka nikimwangalia anaweza katoboa. Kwa hiyo unakijiangalia kwamba ni kaka ambaye ni potential,
Makofi, makofi, makofi kwa pastor.
yuko vizuri, ila tu sema tu sasa hivi hana. Yaani sasa hivi tu kidogo, yani kidogo mambo yake hayasoma vizuri, lakini sio kwamba yani, lakini akipambana anaweza kupata hela. Unashangaa unakuwa naye. Kwa sasa ndio bebi yangu hana hela, lakini naye atapata, ni swala la muda tu. Kwa hiyo kuna binti ambaye yeye ni kweli bebi wake yeye hana hela kwa wakati huo. Kwa hiyo hizo iPhone zikija anawaangalia tu sawa, na mimi nitanunua iPhone zangu baadaye. Kwa hiyo ni msimamo wa mtu ambao anakuwa nao. Lakini swala la umaskini linavumilika, lakini kwa muda fulani.
Pigie Yesu makofi kama umemuelewa pastor.
Kwa sababu huwezi kusema mimi mume wangu bana, mimi anapambana mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita.
Mapambano yanaendelea.
Mbona inaendelea? Kwa hiyo sasa kidogo hata uvumilivu mwanamke unamuishia. Bwana asifiwe sana.